Nia ya kuwaita hapa, kama mlikuwa mnavyojua, tulifunga Club 7 takriban kwa mwezi mmoja na nusu tulifunga club, lakini sasa hivi tunarudi tena tarehe 28 ndio siku ambayo tunaifungua klabu yetu rasmi. Lengo la kuifunga klabu ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya maboresho machache au makubwa pia naweza nikasema, maana ilivyo ni tofauti na ambavyo ilivyokuwepo mwanzo. Club 7 tunakuja tena kivingine, tunakuja tena kwa muonekano wa kitofauti. Mwanzo tulikuwa tunasema tuna maajabu 7, lakini sasa hivi naona maajabu 7 yamezidi, yamekuwa ni zaidi ya maajabu 21 mpaka kwenda mbele huko. Tarehe 28 ndo ufunguzi rasmi, kwa hiyo tunawaalika watu wote wa Dodoma, tunawaalika siku hiyo na tutakuwa na kiingilio, maana tumefikiria tukiweka bure watu watakuwa ni wengi sana. Tukaona tuweke kiingilio kidogo kwa shilingi 10,000, lakini pia tutakuwa na guest DJ kutoka Dar es Salaam, DJ Omi Crazy ndo atakuja na vibe zake hiyo siku ya tarehe 28, lakini pia Club 7 DJs watakuwepo kama mnavyoona Steve O, DJ Duli yuko hapa, lakini pia tunaye female DJ kutoka South Africa anaitwa DJ Magi, pia yupo, na mimi mwenyewe kama mnavyojua balaa langu yani zaidi ya mabalaa yote. DJ Masu pia nitakuwepo siku ya tarehe 28 ufunguzi, lakini Omi Crazy atakuwepo tarehe 28 na 29 pia kama guest DJ. Club 7 nikizungumzia sasa hivi namna ilivyo ni tofauti na namna ambavyo wewe unaifahamu. Maboresho yamekuwa ni makubwa, uwekezaji pia umekuwa ni mkubwa sana sana. Kama ilivyo tunajua Dodoma sasa hivi kuna watu wengi sana Dodoma. Tunajua Dodoma ni makao makuu ya nchi, na sisi tumeamua tulete klabu ya makao makuu ya nchi, sio kama zile klabu nyingine ambazo mlishawahi kupita ambazo mnazijua. Hii ni tofauti. Sidhani kama kwa hapo unaweza ukaipata kwa East Africa, labda tuvuke mipaka huko Afrika zaidi, labda ma South Africa huko wapi na sehemu nyingine unaweza ukaipata club kama Club 7, lakini kwa East Africa sijaona club kama Club 7. Program ni nyingi ambazo zimebadilika. Zamani tulikuwa tuna usiku wa Ijumaa ilikuwa ni Campus Night, Jumamosi ilikuwa ni Saturday Vibe, Jumapili ilikuwa ni Udambwi Udambwi, Alhamisi ilikuwa ni Res Night. Lakini sasa hivi tumebadilisha kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Sasa hivi kama Ijumaa sasa hivi imekuwa ni ya kitofauti pia, haitakuwa tuna Campus Night, japokuwa itahusisha pia na wanafunzi, lakini haitakuwa Campus Night. Na Jumamosi haitakuwa ile Saturday Vibe, itakuwa inabadilika. Lakini udambwi kama udambwi ambao watu wengi wanaupenda na watu wengi wameuzoea, utakuwepo udambwi, lakini utakuwa ni udambwi fulani wa kitofauti, sio udambwi ule ambao watu wameuzoea siku zote. Of course mambo yanabadilika. Zamani kweli kama ulivyosema tulikuwa tumebezi sana na wanavyuo, lakini baada ya Dodoma kubadilika kuwa makao makuu na wageni wengi kuhamia, tukawa tunadili na watu tofauti tofauti, sio tena wanavyuo. Lakini kwa sababu umeuliza swali ambalo pia ni watu wengi wanauliza kupitia Instagram yetu ya Club 7, tutarudi tena sasa hivi, tutarudi tena vyuoni na tutakuwa pia linked na wanavyuo tena kama ilivyokuwa zamani, lakini pia tutakuwa linked na watu wa tofauti pia. Kama nilivyosema, Campus Night tumeibadilisha, lakini bado tutaendelea kuwa karibu na wanavyuo. Of course viingilio havijabadilika sana, kwa sababu kutoka 7,000 kuja 10,000 sio gepu kubwa. Tumeweka 10,000 sasa hivi, kwa viingilio vya shilingi 7,000 sasa hivi kwa asilimia 60 vinaweza vikawa havipo. Sasa hivi kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000, VIP itakuwa ni shilingi 15,000. Lakini kama ulivyozungumzia kwa wanafunzi wakiwa wengi zaidi, tunaweza pia kuangalia namna gani ambavyo tunawapunguzia kidogo bei, kwa sababu wanafunzi ni tofauti na watu wafanyakazi wa kawaida. Kwa lazima wanafunzi nao pia tuwape nani yao fulani, rent yao fulani, ambao kama ukitaka kuja Club 7 kuenjoy lazima tuwape kiingilio tofauti. Vitu viko vingi, extra viko vingi. Ukiachana na DJ Omi Crazy bado tuna advertisements yani tofauti tofauti. Kutakuwa na vitu tofauti huko ndani, kutakuwa kuna zawadi pia kwa wale memba wetu ambao tulikuwepo nao tangia tumefunga club, tulikuwepo nao walikuwa wanakuja Ngarawa Bar tunawaona, kutakuwa na zawadi zao pia. Lakini pia kutakuwa na vibe za DJs wa Club 7 pia watakuja nao tofauti na wamejipanga pia. Kuna vitu ambavyo hamjaviona vikifanyika nyuma, kwa hiyo this time vitakuwa vinaanza kufanyika na vitaanza rasmi tarehe 28 kwenye ufunguzi. Lakini pia tutakuwa na cocktail, itakuwepo cocktail free kwa ajili ya wateja wetu ambao wanakuja siku hiyo kwa ajili ya ufunguzi.
Tutakuwa na bite pia chache chache. Kwa ni vitu vingi vingi yani tumeviongeza ongeza humo ndani.
Kwa nini niache kwenda sehemu nyingine zote nije hapa?
Ni utofauti ambao tumekuja nao sasa hivi. Naamini tarehe 28 mkija hamtatoka tena. Kwanza klabu yetu itakuwa inafanya kazi masaa 24. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Usiku itakuwa ni club, lakini mchana inakuwa ni kama lounge ya kawaida. Kwa unaweza mkaja mchana mkaruka kadanse, mkanywa, mkafanya nini, kila kitu. Kwa sababu unajua mchana kuna watu wengi wanakosa sehemu za kwenda kujibanza banza. Kwa hiyo klabu yetu itakuwa ni masaa 24, mchana inakuwa ni lounge, usiku inakuwa ni club. Kwa namna ya mabadiliko ambayo tumeyafanya. Kuna vitu tunavibonyeza kwenye ukuta vinajificha kwenye ukuta huko, vinaingia ndani. Usiku vinabonyezwa vinatoka, vinakuwa mazingira ya club tena. Ni kwa nini mteja aje au ni kwa nini wewe uje? Club 7 sasa hivi itakuwa ina sura mbili. Sura ya kwanza itakuwa inaonyesha sura ya lounge ambayo ni kwa muda wa mchana kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, lakini pia usiku itakuwa ni sura ya club, yani inakuwa ni tofauti. Alafu pia sasa hivi ulinzi tumeongeza, tuna mabouncer zaidi ya 14 ndani ya club moja. Ulinzi tumeongeza kwa maboresho yale ya usalama sasa hivi yamekuwa ni 100%, lakini pia maboresho ya kiburudani kuanzia upande wa nyimbo na vitu vingine tumeongeza pia kwa 100%. Yani hakuna sehemu ambayo utapata hiyo dawa ya burudani zaidi ya Club 7. Lakini pia nikizungumzia upande wa kiusalama takriban Royal nzima, kwa sababu magari ya wateja wengi huwa yanapaki nje, sio ndani ya klabu. Lakini pia issue ya usalama kwa upande wa nje, Royal Village mnajua tuna usalama wa kutosha na magari yote yanaingia ndani ya geti na gari ya mtu haitoki bila yeye mwenyewe kuja kwenye gari yako, kwa sababu kila walinzi wetu ambao tumeweka, na maana ukipaki tu gari lazima unaandika na vitu, na nani yako gari, umeacha gari na gari gani, namba ya gari unaacha pale kwa walinzi wetu. Kwa maana unavyotoka unasema tu vitambulisho vyako pale, saini yako inaangaliwa, basi unaondoka na gari yako. Ila issue ya ulinzi ni 100%. Gari zinaingia ndani, pikipiki zinaingia ndani, zote zinaingia ndani ya geti kuanzia jumba lote hili la Royal Village. Kwa tunawakaribisha sana. Issue ya ulinzi ni tofauti na sehemu zote ambazo mnakwenda. Hapo ulinzi ni 100%, wewe mwenyewe na mali zako pia. Lakini pia sasa hivi ukizungumzia Royal Village Limited ni kampuni ambayo pia imejikita pia kuwasaidia vijana wengi. Sasa hivi kwenye kampuni ya Royal Village kuna wafanyakazi takriban 200 mpaka 300 huko. Kwa hiyo tayari ni fursa kwa vijana ambao wako humu ndani tayari wameshapata ajira, lakini bado pia inaendelea kutoa ajira kwa sababu kama sasa hivi klabu tunahitaji wafanyakazi zaidi ya 50 huko ndani. Kwa hiyo pia ni ajira nyingine ambayo inatoka kupitia Royal Village Limited. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana ambao mnahitaji hizo ajira na wengine tayari wako ndani ya ajira. Kwa hiyo najua ni fursa kubwa sana kwa Royal Village ambayo imetoa. Hata mimi mwenyewe pia niko ndani ya Royal Village, pia nina fursa zangu. Ma DJ kama unaona wana familia zao pia wanalisha kupitia Royal Village. Hata mimi mwenyewe pia ndo vile vile na wengine wote ambao wako kwenye kampuni ya Royal Village Limited. Kwa vijana wengi hususani wasanii, tuna programu ambayo mpya tutaianzisha kuanzia wiki ijayo ambayo itakuwa ni karaoke competition. Lakini karaoke hiyo itakuwa ni ya kitofauti. Itakuwa kuna karaoke, live DJ pamoja na keyboard na drums. Kwa unakuja unaimba karaoke lakini unapigiwa keyboard na DJ anakuwepo na drum inakuwepo. Lakini pia kwa wanafunzi ambao wako mbali na pia wanahitaji kushiriki kwenye hii karaoke, basi fursa zipo, sisi tutapita vyuoni na kama kuna changamoto yoyote ya usafiri ya nini, sisi tutatoa usafiri kwa ajili ya kufuatwa vyuoni na kurudishwa pia. Karaoke itakuwa ni Jumatano, kila siku za Jumatano karaoke competition, na mshindi wa kwanza atapata zawadi kubwa sana, zawadi ya shilingi milioni 1 kwa mshindi wa kwanza wa karaoke. Mshindi wa pili ni zawadi ya shilingi 500,000 na mshindi wa tatu atachukua zawadi ya shilingi 300,000. Alafu pia tutampeleka studio sisi wenyewe kwenda kurekodi wimbo wote ule ambao yeye mwenyewe atauhitaji kurekodi.